Haleluya. Shalom shalom tena, ni Mwalimu Joyce Kisha. Tunaingia katika sehemu ya tatu ya somo letu, umuhimu wa heshima na adabu katika mahusiano. Heshima na adabu katika mahusiano. Hapa tutaangalia faida za kuwa na heshima na adabu katika mahusiano. Faida za heshima na adabu katika mahusiano. Lakini kabla ya kusema hivyo, naomba nitoe angalizo kwamba unapoambiwa kuheshimu binti, mama, sio kwamba ni uonevu, sio kwamba ni umedhalilika. Maana wengine wanasema huyu madam bwana anaongea mambo yani kama mambo yalishaipitwa na wakati. Hapana. Mimi nimekupa kama ni kiungo muhimu ambacho kinaweza kuboresha mahusiano. You can decide as well not to take it. Lakini pia kitu kingine, haya mambo ninayofundisha hapa yana muda maalum. Katika mahusiano kuna kipindi kinaitwa storming stage. Kama unavyoonaga wanasema kwenye unapokuwa unatengeneza kampuni au unapokuwa unatengeneza ya ofisi yako, kampuni yako, kuna storming, kuna forming, alafu kuna performing. Yaani kwamba kuna wakati storm ni kama mapambano au ni kama madhoruba, kipindi cha dhoruba. Katika mahusiano kuna kipindi cha dhoruba. Hiki kipindi kwa estimate ni kuanzia miaka 1 mpaka 3 hadi 5. Kipindi hiki ni cha kufahamiana. Na kama nilivyosema huko nyuma, tunaambiwaga send off. Send off sana sana huwa inawahusu wasichana, mabinti. Sisi ndo tunatoka. Japo Biblia inasema kwamba mwanaume atamwacha babake na mama yake, ni kweli, lakini yani kulingana na nature na kacha zetu na nini, wanaume sio rahisi sana kutoka. Wanatoka kidogo kidogo, lakini wanawake tunatoka haraka. Haleluya. Katika kipindi hiki cha storm, cha dhoruba, miaka 5 hii unapashwa kuwa mwangalifu sana kutumia hii silaha. Baadaye utasikia mtu anamuita, utasikia baba anasemaje, ukitaka baba anataka kamwambia mama yako, au mama anasemaje. Huyo mama kainvest mpaka amefikia hatua ya kuambiwa kwamba yeye ndo boss. Boss, mtu anakuambia this is my boss, anamuintroduce mke wake. Wamepita storming stage, wamepita kipindi hiki, na mara nyingi hapa huwa ndoa zinayumba sana. 5 years back. Unaona eh? Kwa hiyo nitaka uchukulie kwamba sio kwamba ni UTUMWA, sio kwamba ni nini, ni wakati unajenga. Unaona mwanamke anajenga nyumba kwa mikono yake mwenyewe. In most cases miaka 5 ya mwanzo huwa ni kujenga. Haleluya. Kwa hiyo mimi nakupa tu kama nondo, wewe ziangalie uzitumie. Itategemea na unaishi wapi, itategemea msimamo wako ni nini. Kwa mfano kuna sehemu ambazo mwanaume ana zamu ya kupika, ana zamu ya kufua. Mimi mambo hayo nani, lakini naongelea tu generally. Na jambo la tatu nimefundisha kule nikasema ego. Be very careful na kitu hicho. Mwanaume anapenda kubakia na utawala, hata kama ni kwa sehemu, lakini aonekane kwamba yeye pale ndani anatawala. Ndio maana utakuta mtu ana gari lake anampa mume wake amuendeshe, anampa si nini, vitu vya namna hiyo. Ni hiyo ni akili ya mama. Unabidi uwe mjanja kama nyoka, mpole kama ua. Gari lako ni la kwako, umenunua, lakini unampa mtu, unampa mume wako akuendeshe ili kusudi naye ajisikie kwamba yumo. Haleluya. Sasa twende sasa moja kwa moja kwenye faida za kuwa na heshima na adabu. Faida ya kwanza, heshima inasaidia kupata kibali cha haraka kwenye mahusiano, hasa kwenye storming stage. Hapo utakubalika haraka. Ninaposema kibali, nafikiri unajua. Pata kibali maana yake utaambiwa siri, utaambiwa hiki, utaruhusiwa hiki, utaambiwa mipango, unaona eh? Utaambiwa vitu vingi, yani utadominate ile area haraka ukitumia heshima kuliko kutumia ubabe. Unajua opposite ya heshima ni nini? Ni ubabe. Ni ubabe. Mimi nimesoma, mimi nimefanya nini? Sawa umesoma, lakini tumia heshima ili upate kibali. Kupitia heshima na adabu utateka moyo wa yule unayempenda, huyo mwenza wako utauteka moyo wake. Baada ya kutekwa na mama yake, watu tunalia sana mama wakwe, ndio. Baada ya kutekwa na dada zake ambao amekuwa nao, amekuwa akishauriana nao, heshima itamteka, itateka moyo wake kwa haraka. Jambo la tatu, utajua undani wake.
Kama umeteka, kama unapata kibali, umeteka nani, heshima unauteka moyo, maana yake undani utaujua kwa urahisi. Haleluya. Hey, umeona tunakaa na mtu miaka 20 lakini hujui undani wake. Why? Because anaona kabisa wewe unamwandamine. Unaona eh? Atakuthamini na kuonyesha thamani kwako hata kwa wengine. Kazi mojawapo ya katika upendo wa mwanaume, of course next time nitaongelea sasa kuhusu heshima, thamani ya heshima katika mahusiano. Nitaongelea kuhusu I mean sio heshima, upendo, thamani ya upendo katika mahusiano. Usikose kusikiliza, usikose kusubscribe, usikose kumweka na mwenzako, hasa watoto wa kiume. Hapo nitagongomelea hapo. Leo ni wanawake, leo ni wasichana. Heshima itafanya akulinde. Yaani wakikusema tu, huyu wifi yetu anafanya sasa, mwacheni. Mimi nimewahi kuona mtu anawaambia ndugu zake, kitu chochote ukitaka muulize mama fulani. Ukaona sasa mimi siwezi. Basi sana mimi nimesave mahitaji yenu, mahitaji yenu yote muwe mnamwambia mama fulani ananiambia. Lakini unafikiri mtu anaweza kukuambia kama umheshimu? Kwanza anajua kama hutawaheshimu na ndugu zake. Unaona eh? Kwa hiyo hata mkitoka wote atakutambulisha kwa haraka kwa sababu anajua hautamjibu vibaya. Hey, si unajua kuna wale ambao huwa mnawatukana wenza wenu mbele za watu. Bwana wewe usinidhalilishe, sio unanitambulisha tambulisha. Anajua wewe huna heshima. Kwa hiyo siku nyingine anakuacha. Lakini kuna watu ambao anakuwa proud. Anajua huyu mke wangu ananiheshimu. Siku nyingine anaita rafiki zake waje kupata dinner kwenye nyumba yako. Unaona? Anajua akija ataniheshimu na watu wataniona mimi ni baba wa nyumba. Haleluya. Kumbuka tunaboresha mahusiano. Kwa ajili ya faida yako. Kikubwa hapa utalindwa na utakuwa salama na mwenye amani. Ndoa hazina amani. Tuliokuwepo tunajua, tuliomo tunajua. Ndoa hazina amani. Imekuwa hellfire. Unaona, watu wanaungua kwenye ndoa. Akitoka kavaa vizuri, akirudi akifika tu getini, anaangalia jinsi atakavyofungua geti, anaangalia jinsi atakavyoingia. Unaona, imekuwa hell, hell, hell. Na matokeo yake watu hakuna kwenda mbinguni hapo, hamna. Mimi nawaambiaga watu, wewe unakaa kwenye moto unasema ndoa, ndoa. Bora kabisa uamue moja. Haleluya. Kikubwa mimi ninachokiangalia hapa ni kukusaidia uwe na paradiso, uishi paradiso. Heshima ina uwezo wa kuweka kwenye nafasi yako. Kama mama utapata nafasi yako. Tunaishi wengine kwenye ndoa, lakini nafasi zetu zinachukuliwa na watu wengine. Wengine zinachukuliwa mpaka na wasichana wa kazi. Msichana wa kazi anajua jinsi ya kunyenyekea. Ndio baba, ndio baba. Wewe unaita ndio Peter. Ndio Juma. Unaona? Ndio, tumezoeshana bwana. Sio nani? Wewe bwana, hebu sogeza hicho kitu. Fanya nini? Msichana wa kazi akija ananyenyekea, anapata nafasi hata kama haitwi mke, lakini anapata nafasi yako. Ehe, nimekuambia kuna watu wanasema this is my boss, she is my boss. Anamuita mke wake boss. Hiyo ni nafasi yako. Mimi mshauri wangu ni mke wangu bwana. Lakini kilichosababisha hiyo kuwa mshauri kuitwa mpaka kwa rafiki zake kuitwa kama mke wangu ndo mshauri wangu mkubwa ni heshima ulioonyesha. Haleluya. Kwa nini mabinti wengi sasa hivi tunashindwa heshima? Tunashindwa kuwa na adabu? Kwa nini? Ningekuwa nauliza swali, huwa nafanya mijadala kwenye YouTube, WhatsApp yangu wakati nafanya training, mngeniambia. Nikiwagusa hapo mtaanza kulalamika, vijana wa sasa hivi, wanaume wa sasa hivi, si wakoje, si wanafanyaje, lakini hebu rudi kwenye viatu hivyo, vaa viatu vya heshima. Na kwa nini sasa hivi nimeongelea kule juu kwamba asilia ni kwamba unachokiona sio unachokikuta mle ndani. Asilia hata ya Eva na Adamu unakuta kwamba alikuwa nafikiri Adamu yuko strong, lakini akamdanganya kitu kidogo, akamkubalia tu kitu kidogo, akamuingiza kwenye kona mbaya. Kwa hiyo ni kwamba unakuja kukumbuka kwamba wanaume wako mainstream, wenyewe anafanya kitu kimoja baada ya kingine. Wewe uko mataski, wewe unaweza ukatawala nyumba, unaweza ukashauri, unaweza ukafanya nini. Kwa hiyo unagundua kuna weakness ndogo ndogo ambazo unasema zinakupa credit kumuona huyo mtu kwamba ana dosari, lakini all in all yeye ni kichwa. Na Mungu asingesema, asingeamuru mwanaume awe kichwa, mimi nafikiri wasingekuwepo hapa duniani. Yaani sisi tungekuwa vichwa, wao wasaidizi, tungewafanyisha kazi za shokoa. Haleluya. Ukishagundua kwamba huyu mtu hawezi kufanya vitu fulani, unajenga roho ya mazoea.
Roho ya mazoea. Roho ya mazoea ni sababu mojawapo, na sisi wanawake tuna tabia ya kuzoea. Yaani mtu ukishamjua tu weakness zake unamzoea, anakuwa tena sio kaka, sio nini, ni mtu tu kama watu wengine wanavyo nani. Unaanza kumbishia, wewe unajua nini, wewe unafanya nini, unamdharau tena ukiwa na pesa. Jambo la pili, sisi tuna wanawake tunapenda sana kuiga wasichana, tunapenda sana kuchukuliwa na upepo wa mbisho, fashion, maongezi. Kumbuka maongezi mabaya huharibu tabia njema. Zaburi ya kwanza, sasa heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika baraza la mizaa. Unaona? Wewe rafiki zako wanaongea nini? Una mingo na watu gani? Sasa hivi tuko exposed, tuna haya magrupu. Tuna group kwenye simu zetu huku. Mimi na group si mangapi hapa? Mengi sana. Unaona? Lakini magrupu yasikuondoe kwenye focus. Kuna vikundi vya wanawake, kuna vikundi vya vijana, tunafundishana namna ya kutafuta pesa. Rudi kwenye focus yako. Familia hiyo ni ya kwako. Chukua, chuja. Unaona, wanawake wengi tuna miemuko, tuna emotions. Mtu anakuambia mimi mume wangu akija anapakua mwenyewe, na unasema leo ngoja nijaribu apakue mwenyewe. Kumbe wa kwako yeye hataki hayo mambo. Mimi mume wangu lazima anitoe. Sasa kama akutoi, asiponitoa mimi kwa kweli siku hiyo mimi namkatalia kila kitu. Unaona? Fanya uje uone. Usichuja, uwe na haki ya kuchuja. Hii mitandao, teknolojia, tumekuwa exposed, wengine tuna elimu zaidi za juu kuliko waume zetu, wengine tunawalisha, tunafanya nini, lakini at the end of the day that the head, kwa sababu tumesoma hapa Anasema kwamba ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Sasa kumbe unaweza ukahukumiwa kwa kutokumtii mume wako, usione mbingu, kwa sababu haumtii Kristo. Kama unavyomtii Kristo ndivyo unapaswa kumtii mume wako. Na anasema baba ni kichwa cha nini? Cha familia, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Unaona relationship hiyo, hajasema mke, hajasema kama mke. Kwa hiyo it is from Jesus, alafu we mume wako, alafu wewe ndio huko huku chini. Sasa wewe ukipindua hivi na Kristo umempindua, sasa unajua hatari yake hiyo ni ole na kuja juu ya kichwa chako pamoja na familia yako pamoja na watoto wako. Inabidi mambo yote yaende kwa heshima, yaende kwa hekima. Hekima ya Kristo itutawale. Alafu siku hizi kuna vitu vingi sana kwenye hizi episode, kuna ama TV, kuna michezo ya redio, unakuta mtu huko hapa una act, unatunza nyumba yako kama kule wapi? Sijajua, kuna nani za Kihindi, kuna za Kichina, hizo episode hizo. Unaona Kijamaika, unakuta uko hapa unaangalia Wajamaika wanavyofanya kwenye familia zao na wewe unafanya. Hapana, angalia kacha, mazingira yaliyokuzunguka wewe. Haujaolewa Jamaika, umeolewa huku Morogoro kwa Wapogoro, umeolewa kwa Wasukuma, umeolewa kwa Wagogo. Wewe hata kama umeolewa huko Marekani, lakini angalia vile vionjo. Kumbuka kitu kichwani kisitoke kichwani mwako. Ego, ego, ego. Maintain the ego of your husband. Maintain the ego of your partner. Kumbuka sasa kitu kingine, huwa tunakuwa overwhelmed na kitu kuitwa honey na love na kupigwa matukio, unaletewa hiki, unaletewa hiki, mara unabebwa, mara unakumbatiwa. Unaona, ho, sasa this is paradise. Huyu hapa ni mjinga. Kwanza bila mimi hawezi kuishi. Inafikiaga hatua I'm beautiful, I'm what. Huyu mtu bila mimi hawezi kuishi. Kumbuka, love is blind, lakini marriage ni eye opener. Mapenzi ni upofu, lakini ndoa ndo inafunguaga. Ni kile utakachokuta kukikuta kule ndo kitakufungua macho. Ukiwa advertise na matukio, ukiwa nini, mtu aishageuza kisogo, una watoto wawili, una mtoto mmoja, matumizi hamna, unakumbuka mbona alikuwa ananiahidi hivi mimi, hivyo hivyo ni kwamba haujachukua hatua ya kumaintain. Haleluya! Mimi nafikiri tumejifunza mambo mengi sana. Sawa, eh? Sababu nyingine tena ni background na malezi ya sasa hivi. Nyie young mothers, jitahidini sana kuwafundisha watoto mambo ambayo yatawasaidia kule baadaye. Wafundishe skills, wafundishe mapishi, wafundishe siwi nini. Usimfundishe mtoto kuwa mtoto wa kompyuta, wa technology, wa nini, anakwenda kuolewa na nani? Huyu anayemuoa atapenda akae kwenye simu mpaka kitandani amelala na chati? Hapana. Unavyofanya wewe ndivyo anavyofanya yeye. Jifunze kufundisha malezi yanayofaa. Sisi malezi ya Kiafrika tunafundisha watoto kazi. Kwa mfano mimi na watoto wakubwa siwezi kuingia jikoni kila siku, lazima wapike, niwakosoe, huu wali mbichi.
Kesho usirudie. Hii mboga ina nyanya nyingi, kesho usirudie. Haya mafuta punguza hivi, haya huwa tunafanya hivi, namwacha anasafisha, anafanya nini, nikiwa najua in the future anakwenda kuwa na kwake. Haleluya. Lakini sio msichana anafulia mpaka nguo za ndani. Mtoto kamaliza chuo kikuu anafuliwa nguo za ndani na msichana wa kazi. Na wewe unasema ya watoto wangu bwana, mtoto wangu hawezi kuteseka amekaa. Wewe hebu jitahidi sana kubadilika. Hayo mambo, heshima na adabu. Sasa kuna makabila ambayo yana practice tofauti tofauti. Unakuta kwa mfano kule kaskazini huwa wanasema kila siku wanapiga magoti, naona wanaonyesha heshima na adabu. Lakini mimi hayo mambo ya nje siangalii sana, kwa sababu hata huko pia kuna matatizo. Anapiga magoti lakini wanafanyaje? Anamdharau mume wake. Anafanya nini? Lakini anamdharau, anamsema mume wake vibaya kwa watu wengine. Anafanya nini? Kwa hiyo matendo ya nje pia yawe compatible na undani wa mtu binafsi. Haleluya. Ninawapenda, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Najua tumepata kitu. Kama kuna mtu ana maswali, unaweza kurudi inbox. Ukiingia hapo kwenye YouTube kuna address, kuna nani yangu, namba yangu ya simu. Kwenye Facebook hiyo namba yangu ya simu. TikTok, niko TikTok sana. Naomba tuingie TikTok. TikTok, ingia pale, angalia, like, fanya nini, ingia kwenye Instagram, ingia kwenye Facebook, ingia kwenye YouTube, tuko kila sehemu. Lakini pia kuna link yangu nitaiweka tena pale kwenye YouTube, nafikiri nitaiweka kwenye TikTok. Ile nani yangu mtaangalia Daughters of Jerusalem, unaweza ukanifollow, unaweza ukajoin hilo group langu ili kusudi wewe unanipata kwa urahisi. Kila Jumamosi nakuwa live, tunajadiliana, na tumepanga kwamba Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa na maombi maalum. Tutatafuta jinsi ya kujoin, tufanye conference, tuombeane na Mungu atusaidie sana. Shalom shalom. Mungu awabariki sana. Amen.